Karibuni tena, ladies and gentlemen, boys and girls, to another exciting episode of the Wababaz Show. Kama kawa, this is the only platform where men have honest conversation about family, life, relationships, fatherhood, and everything that affects us as men. Being the last week of June, which is globally recognized as Men's Mental Health Awareness, we thought that it was wise to end this June with a conversation that's surrounding mental health around men. So today, we are discussing a topic that affects every family, every workplace, every church, every village, and every community: men's mental health. Many men are suffering in silence. Some are battling depression, anxiety, stress, financial pressure, relationship challenges, and emotional wounds they have never spoken about. Unfortunately, the society has taught men that showing emotion is weakened. And we hear statements like "Mwanaume ni kujikaza. Men don't cry. Be strong." Kama kawa kama dawa, I'm not alone. I'm joined by my ugly version.
Ainea Bolingo.
And today, to discuss this very, very, very sensitive topic, we are joined by one Andrew Smollo. Yeah? Smollo, habari gani?
Shukran, shukran, shukran. Siko salama sana.
Karibu, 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 karibu Wababaz, karibu Wababaz, eh?
Asante, asante, asante sana.
Eh?
Nashukuru.
Jihisi nyumbani.
I'm happy to be here.
Ehe.
Naona umeanzisha kwa mpigo.
Ah, hivyo vile inafaa, eh? Haya. Karibu sana Smollo kwenye Wababaz Bench. Hmm?
Asante sana.
Kwanza tuambie, who is Smollo? Who is Smollo? Who is Smollo? Smollo ni nani? Eh?
Well, my name is Andrew Maxes Smollo. I am a father of two boys, boys who will become men at one point.
Men.
Eh?
Yes, watakuwa baba.
Watakuwa babas hawa watu. Watakuwa babas.
Eh?
I am an actor. I am a director. I am the founder Andy Max Entertainment, and I'm also a legal practitioner hapa na pale.
Oh, nice.
Yeah.
So conversation yetu itakuwa na leo tuko safe, bro. Tukiongea kitu tuko na wakili. Oh, happy Father's Day.
Oh.
Happy Father's Day, happy Father's Day, happy belated Father's Day. We are recording this thing on a Monday after the Father's Day.
Thank you.
Ile kitu nashangaa ni moja.
So let me take this opportunity to wish.
Wasamia ni wachache kwa dunia hii Nairobi, na tuko wote hapa watatu. Sahii Nairobi
I was trying to avoid that. I was trying to avoid that, lakini mzee hawezi pita nayo bana.
sahii Wasamia wamebaki Nairobi tatu.
What a coincidence.
Manze, today we it's a three-star
Noma sana.
Yeah, ndio hiyo.
Samia bench, eh?
Noma sana. Noma sana.
It's going to be a very, very good conversation, majamaa, eh?
Interesting. Interesting.
Mliwishiwa happy Father's Day? Yeah?
Daughter aliniwish sana, aliniwish.
Yaani
Na pia kuna watu wawili wawili watatu hivi waliniwish.
Oh, nice.
hata hivi vijana wangu.
But my ex girlfriends wote wamekata kuniwish.
Eh.
Vijana wangu walinipigia.
Ah, walikupigia simu.
Walinipigia wakaniambia Happy Father's Day.
Ah, nice, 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 nice. Mimi mama watoto alipiga simu na kaniambia happy Father's Day, baba ya watoto wa.
Iko sawa. Ehe. Afadhali wewe.
Ah, nzuri. Ah, love is a beautiful thing. Oh. Ni nini wewe?
Toa hiyo jina beautiful.
Sawa jamaa. Leo ndo ile siku. So, wasai, when you hear the word mental health, what comes to your mind? Aina.
Nani?
Wewe, ukisikia the word mental health.
Inea, Inea.
Huyu mzee tena ameanza hii mambo yetu.
Unajua ubaya umetoka side ya Busia na ulisomea side ya Uganda.
Ah. In here, when you hear the word mental health, what comes to your mind?
Yes. I think mental health ni somebody ana stress nyingi, eh? And is able to express himself or herself, because the thing that usually is associated with mental health na men is because men don't talk.
Yeah.
Men put things into themselves sana, so the pressure builds. And most of the men sahi, especially the young generation, they'll commit suicide.
Yeah.
And older generation kama sisi, who are told never cry in front of people, do not nini. So some people ukiangalia vizuri, mentally they are not okay.
Kuna point umesema hapo ya men of them don't seek help. Why do you think that less men seek help as compared to women?
Because we don't have genuine friends. Watu wengi wa Nairobi wamekuja, wamearrive Nairobi.
Expound. Yeah.
Wakapata watu kama sisi watu wa Ukongo tuko area. Eh? So watu wengi wamearrive and they say the genuine friend wale watu uligrow nao.
Eh.
Very few people utapata men wanakuwa na genuine friends baadaye in life. Most of the people kama wewe, half of the people wanakupenda because they see you on TV.
Yes.
They are not there genuinely. Wanakuona kwa TV, so they want to associate with you.
With you.
But utapata mtu kama Small pale mmetoka wote Busia, you can actually tell Small everything.
Yeah.
So hiyo ndio kitu problem sisi men tuko nayo. We don't, hatuna wale genuine friends unaweza jamaa, nimelemewa, hata sina pesa ya cabbage.
Yeah.
Jamaa sikucheke akwambia, chukua.
Eh.
Most of the guys watakwambia, wewe nakupatia loan utalipa na 10% ama 20%.
Utalipa na 10%, yeah. Yes.
Nobody comes and tells you, chukua. Unaona? There's a time nimewapatia hapo example, mambo ya supplies. There's this guy, pesa yake ya government imekwama. Stays in Runda.
Yeah.
Things are so bad na alikuwa ameweka nyumba which is sasa imechukuliwa na auctioneers. But the true friend alimwambia, "Me understand your case. The problem si wewe, the problem will be your kids. Ukiwapeleka huko Eastlands na hapo wana nini, watu hiyo watasurvivaje? So what I'll do is we kuja uishi kwangu kwa guest house mpaka zile vitu zako zitanyooka, na watoto mimi ndakusaidia kulipa fees mpaka utanilipa baadaye."
Yeah. Yes. Zitakuwa fiti.
And the guy baadaye alipata do, and usually anasema this is the really true friend. Unajua mademu kuanga na friendship, unajua mademu wanaweza ombana hata bra, nguo.
Yes. Hey.
Those days unajua vile watu walikuwa wanaombana.
Ah, ilikuwa inatoka power sharing.
Poa, yeah. Lakini men unaona wengi wanaomba kuambia beste, afadhali jamaa kubuyie bia na sikusaidie.
Asikusaidie. Yeah.
That's the problem now na most of these friends wa Nairobi. Unaambia mtu, manze sina hata food ya kunia, kwambia wewe kuja tukunywe.
Kuja tukunywe. Eh.
Lakini kupatia do haezi.
Haizi kubaya food.
Lakini ka SMS kakikuja hapa ka side chick, very fast
Very fast.
Very fast.
anatuma hiyo do.
Antuma hiyo do. Eh.
While siku ile ana nini, anakuwa na problem, our side chicks wote watokei.
Yeah.
Ni wewe ndo unatokea.
Watokei. Ni wewe boy unaenda hapo hivyo.
Wewe unaendea, unaona?
Eh, eh, eh.
And that's why nasemeanga saa zingine hata it's not fair kutuma do kwa matanga. Saa zingine sitaki do yako na kutaka wewe. So that ukikuja unaweza kuambia, hey, control maanko zangu hapa na vitu kama hiyo.
Presence yako is more important.
So hiyo friendship ndio hatuna, and that's why inaleta hiyo mental health. Na jamaa amekaa peke yake. Una mashida.
Smollo, do you think, in line with just the same what he's saying here, do you think the reason as to why most men fear opening up is that people will think that they are weak? Is it a form of weakness when a man stands up and opens up and says, "Hey, ni aje majama, mimi niko udu"?
Actually, underline the word weak.
Yeah.
Underline the word weak because that has been used in many scenarios. Eh?
Yes.
Men out here, na society venye imetuchukulia ni ati mwanaume unafaa ukufe na shida zako.
Eh.
Mwanaume unafaa usiongee, like always look for a solution.
Yes.
Watu wametuchukulia, and it starts from the foundation, which is the family. Where out there, the family, the foundation kutoka huko chini. Hata tuachane na society kwanza, tuachane na friendship kwanza, tuanzie hapa nyumbani.
Yes.
Hapa nyumbani, as a man kwa nyumba una expect you have to get things rolling. You have to fix things.
Yes.
You expected to kuchukua hii msumari upiga hapa ikue sawa. You expected kufix your bulb. You expected to sort this bill. You expected to do ABCD.
Yeah. Yes.
Unapata the moment you fail to do that, hapo ndio chaos zinaanzia.
Yes.
Sawa sawa.
Yeah.
Whoever you are with hapo kwa nyumba ama kwa familia, whether it's mzazi wako ama whether it's your partner and everything, they start looking at you differently.
Yes. True.
Because you see, as a man, it is said that you're supposed to give direction.
Yeah.
Unapata?
Yeah.
So when you fail to give direction by making things happen, by not crying, usipofanya hivyo, they are going, watakuchukulia kwamba hapana, huyu jamaa amefanya nini? Ameshindwa na kazi. Tunaelewana?
True.
Huyu jamaa ameshindwa na kazi, huyu jamaa hawezi fanya ABCD, na utaanza kuangaliwa. Ile heshima na hiyo vitu yote inakuja na kitu inaitwa respect.
Yeah.
So mwanaume atakaa pala akufe na shida zake in the sense that anataka kufanya nini?
Okay.
Anataka kuheshimiwa. Sawa sawa.
Kuheshimiwa. Yeah.
So hauwezi ongea hizo vitu huko nje, hauwezi ambia mtu kwamba like you are not able to do ABCD, ndio uchukuliwe kwamba like uko weak. And if you are referred to as weak, and if they take you as weak, it means the respect inafanya nini? Inarudi huko hivyo chini.
Inarudi chini. Eh.
So mwanaume mgani atakubali kuwa nini, kukosa heshima?
With a common sentence, we ni mwanaume aina gani?
Yeah. Wewe ni oh.
Yeah, hivyo inarudishwa by the way,
All the way From your mother to your father to your nini wife, anakuuliza hiyo sentence moja,
You know? Exactly. What kind of a man are you?
Yeah.
Wewe
wewe ni mwanaume
Wewe ni
ni mwanaume aina gani?
mgani?
mwanaume gani?
Mwanaume mgani hawezi feed familia yake?
You know?
Mwanaume mgani hawezi, yeah.
You know? So you know na, and no man wants to be in that box. Eh? Hakuna mwanaume anafaa kuwa kwa hiyo box. Hakuna mwanaume anataka kuwa nini venye Inea amesema hapa.
Inea. Ya kujiekea.
Unaona? So no man wants to be referred to as weak.
Weak, yeah, true.
And kitu inaitwa self esteem. If you are referred to as weak, self esteem yako inafanya nini?
Inashuka.
Inashuka chini.
Yes.
Mwanaume mgani anataka self esteem yake ishuke chini in this society?
Amna.
Alafu now the most challenging thing, which I think we are going to jump to baadaye. Mnakumbuka zile enzi za empowerment ya girl child? Ya empower girl child, empower girl child, eh?
Yes.
China ilikuwa ni conference ilikuwa China.
You know?
Hata nini kulikuwa tu there was a nini, kuna campaign yenye ilikuwa ya kusave the girl child,
You know?
Yeah.
yenye ilikuwa kwa mashule, kwa nini, everywhere.
Fortunately or unfortunately, ili work.
Yes.
Yeah.
It worked to the detriment of the boy child.
Of the boy child, true.
Now today, wale wasichana ambao walikuwa empowered ile time, hao ndio tuko nao saa hii.
Size, yeah.
Na wale boy child, by the time wasichana walikuwa empowered, boy child wa leo anafikiria huyu msichana mwenye ako naye leo ni ule msichana mwenye mama yake ama baba yake alimwambia eti mwanamke anafaa kufanya hii, mwanamke anafaa kufanya hivi, mwanamke hafai kufanya hivi, a woman is supposed to do ABCD.
Hapana. Yes.
Mwanamke wa leo sio huyo, sio huyo.
Sio huyo.
It's a totally different woman.
Yes.
It's a woman who is woke. It's a woman who has been empowered.
Yes.
But now unfortunately, the man today aamini hiyo kitu ilifanyika, aamini hiyo kitu ilifanyika, and you see now they cannot inaitwaje, accept the fact that you are supposed, like this woman, vitu zenye huyu mwanaume anaweza fanya, huyu mwanamke pia anaweza fanya.
Yeah. Pia anaweza fanya sahi.
Unapata,
Siku hizi, by the way, unajua siku hizi ni funny in a way that unapata mpaka dem amenunua nini hii kitu ya kudrill kwa ukuta.
you know,
Unaona hii mashine ya kudrill kwa ukuta ako nayo kwa hao, anajifanyia kitu kama hiyo.
anajifanyia.
Whereas siku za kitambo ilikuwa hard sana upate dem kuna kitu kama hiyo, hata nyundo tu kwa nyumba.
It's as simple as that.
In fact, most men in there will tell you alikuwa ana take advantage ya hiyo, akuja nichenjie bulb. Siku hizi wanapanda. Siku hizi wanapanda wenyewe. Wanapanda na wanabadilisha. Unaona?
Wana fix.
So Smollo, what am I trying to get from you?
Yeah.
Do you think cultural expectation zimechangia men to suffer silently?
Yes. Exactly. Cultural expectations and our parents and our forefathers, wale wazae kitambo. Sababu wazae kitambo, like growing up, like recently niliona umekaa chini na wazee. I saw some clip where you are sitting down with the people and discussing one, two, three things. Unapata these people wangekaa wakwambie, na watu wako wanakuficha, wanakuambia hapana, wewe kwanza usiingie hiyo jikoni. Umeingia jikoni kuchukua kikombe kama nani? Haufai kuingia jikoni kupika, haufai kufanya ABCD, haufai kufanya 1 2 3, sawa sawa.
Yeah. Yeah, true.
But then you see now, the world has evolved.
Yes.
Unapata the world has evolved, eh? Adaptation iko kwa wachache sana, that is for men. Some men have adapted, wanajua hapana, today it is okay. Uma bibi yangu kama hayuko kwa nyumba, ama if my girlfriend or whoever hayuko kwa nyumba, ama masista yangu kama hayuko, it is okay, mi naweza ingia jikoni pale nijimwagie ka juice nikunywe, ama nitengeneze kama yai pale, nikule na iko sawa.
Yes. Na nipike. Yes.
But then now kitambo, hebu jaribu kuambia, kwa mfano on a normal day, tell your father ama tell your grandfather ama ndugu wako ule mkubwa, ule mwenye amekaa na wazae sana, akupigie simu aseme, "Hey, unaendelea aje?"
Yeah.
Asikie sahani zinalialia pale, sahani zinalialia, "Hey, ni khandi, sahani zinalia, uko wapi?" Namwambia, "Ah, niko jikoni natengeneza tengeneza kitu hapa hivi." "Hey, unatengeneza uko jikoni, kwani bibi yako ako wapi? Ama like hakuna msichana kwa hiyo nyumba, eh? Hakuna msichana kwa hiyo nyumba?" You know, they're like, hapana, it is the woman who is supposed to do that.
Yeah. Yes.
Shock on you today bana, bibi atakuja late kwa nyumba because she's been working and everything, she's tired and you've been and she expect wewe ulifika wa kwanza.
Even you have been working. She expects wewe ulifika wa kwanza.
You can't wait for that woman atoke huko amechoka, akuje venye amechoka hivyo, aingie jikoni aanze kutengeneza chakula.
Yes.
Wewe umekuwa hapo, hakuna kitu umekuwa ukifanya.
Yeah.
Leo hii, leo ni jaba ayo, ni noma, haiwezi, utajipanga.
Ni noma. Mzee, wanasema ganji ndio inabonga.
Yeah.
Wanasema ganji ina solve stress zote. Do you agree with that?
Ni pesa. Wosho nako rich man Bibi yake akimkimbia, hata akikuwa kwa hizi ma problems za sijui side chick, sijui nini nini, si bibi ukaaga pale strong.
Sasa Jonas amewafanya sana, nataka kuongea vitu gani hizi?
Hiyo hata sijaiona hiyo nini ya Jonas, sijui nasikia Jonas.
Jonas,
Jonas
Lakini nakwambia ushaisikia.
polygamist.
Hawatokagi.
But wachiki mental health ni aje mzae?
Ni pesa.
Hata kuna wenye watu kuna do lakini wana suffer from mental health. Unaona, hata unaweza kuwa na hiyo do, but for example vitu kama kitu Smollo amekuwa akisema hapa hivi, if you get it wrong at the family level bado itakulima tu.
Exactly.
Unaona, but wasee wanasema hiyo kitu ya mimi nikikuwa na do ni hard sana nikuwe na mental health, but mental health ni wide. Unaona, sio lazima tu ukose do. Unaona, kuna hata nini inaitwaje, your workplace, your place of work.
No, si hata wakipiga peke yake. Niliambia watu, najua mimi kwaga niliposoma nilisoma pharmacy, najua nafikiria nilitoka tu kwa streets.
Hapana, najua ni pharmacist msee.
Ukijua watu wale wanatumia Viagra ni wengi. And you see, men don't talk.
Yeah.
Unajua yeye ana hiyo aibu. Instead ya kwenda kuona doctor, urologist akwambie kunywa half a tablet. Yeye anasikia sikia mtandao huku ana overdose ana dedi. But ukiangalia most of the men wana hiyo erectile dysfunction.
Yeah.
Na hiyo erectile dysfunction, kitu ya first inakuletea ni mental health kwanza.
You know?
Kuna kitu inakupatiaga hiyo stress that you cannot function.
Yes.
Unaona? Unajaribu inakataa. Kuna doctor anajua kutoka India around tu hapo. Most of the work anafanya sahii anaweka watu pa prosthetic so that uko half erect
24/7.
24/7, because unajua watu wengi wana hiyo problem lakini wasemi. And then tena unajua tena kuna watu wengi
Alulu sema usiogope.
watu wengi wana hiyo problem, waambii mabeste wao. Unajua woman anaweza anaambia demu wenzake, "Manze, mimi sijawahi fika big O."
By the way.
Yeah.
Ni nini ufanyikaga huko kwa big O?
Ama na feel kuna kanini kwa.
Kwa jamaa hunyamaza tu. Unaona, ni kama nilikuwa naangalia, kuna jamaa anaitwa Bobby Moore, alikuwa chezea England kitambo. Najua by then budako alikuwa amenunua hiyo TV ya black and white. So Bobby Moore, he died at 51 and alipeleka England walipata the first World Cup.
Yeah.
Kuna time alikuwa na problem ya prostate, so they had to operate waitoe.
Okay.
But you see, sasa ilikuwa ina affect because hiyo ni manhood, unajua. Hata players wengi wakiinterviewiwa, kina Bobby Charlton, kina nani, wanasema hatukuwa
Hatukuwaijua.
ijua huyu jamaa. Sisi tulikuwa nafikiria tu ni normal. Sasa ndio walikuja kujua. Lakini hiyo kitu ilikuwa inamdepress sana, unaona?
Inamfinya kidogo.
Na unajua siku hizi watu huongea. Na friends, especially my age mate, tunaongea.
Yeah. Yeah.
Unaambia mtu ni hivi, umefika age, body yako haiwezi toa testosterone enough. Wazungu wana survive juu ya kuchukua, men wanachukua creatine na wanakula supplements. Si wajinga, inasaidia mwili, unaona?
Okay.
Kuna supplements za testosterone therapy because body yako sahii haitoi the testosterone inatakikana, unaona?
Yes, yes.
Na vitu kama hizo. Wazungu ukiangalia wazungu wote wako under creatine, under hizo testosterone therapy, under L-arginine, hizo mamonocyclones zinafanya blood ina flow because ukumbuke hii body yako ni ile ile. Sahii ukikuwa mzee, you are, ndio mimi si specialist kwa hii topic, lakini kwa mzee unajua body yako imeisha.
Yes.
Especially watu walikuwa rui kama wewe.
Yes. No, I was a very good boy.
Wale watu walianza na Green Lodge. Kwa iko primary. Don't expect to perform the same. Already body imechoka.
Imechoka, eh.
So hizi vitu zinasaidia. And that's why unaona mzungu, mwambiaga watu ukifollow vitu za wazungu ndio ni wakoloni, lakini ukifollow vitu zao nyingi una
Unapotea.
ndio wapate example hapa, especially nyinyi watu wa kutoka huko Busia kama mimi. Zamani ulikuwa ukipelekwa retirement within one year mzee amekufa ama 2 years.
True.
Siku hizi kwa nini wakufi? Because mzee wako akipelekwa retirement utapata nenda Maseno University kama part time lecturer.
Yes.
Bado akili yake ina function, unaona?
Ina function.
And that's why unaonanga wazungu sana sana hata wazee bado yuko na crossword. So that your akili, vile Daniel alisema, akili ikikufa body imekufa.
Body imekufa, yes.
It's usually the akili huambiaga body, sahii tumechoka, wacha tuende. Unajua? Hatuna hiyo nini hiyo. Sisi wa Kenya ilikuwa ukishafika pale ushagoni kunywa tu Gazeti ilikuwa inachukua one week kabla uisome.
One week.
Wewe unakunywa tu chang'aa pale na nini, hauna watu wa kudiscuss na wewe, unajua?
Was chang'aa necessary?
Umesema uliona mtu akunywa chang'aa
No. You know, let us deviate kidogo. Let us deviate kidogo. In the past, unajua mwacha mila ni si mtumwa. Unaona, in the past, such sittings were used to educate the young men. So whatever was happening, I was just getting wisdom. I'm so wise, man, guys. In fact, unafaa mwanze kuniita wise man. Yeah, you're saying something?
So unaona, so hiyo ndio nasema even vile ulikuwa sema unaweza kuwa na pesa lakini una vitu kama hizo, unaona, ma mental health kama hizo, because hauna friends wa kuongea nao.
Yes.
But sasa sisi pale tunakaaga, we talk as men.
Wakuongea nao. Yes.
Ni nini inafanyika? Bibi amenitesa hivi, unajua hii kitu na hii kitu inafanyika ni nini?
Yeah.
Like me, I'm an advocate ya kuambiaga kila mtu ukifika 40 enda ukapimwe prostate cancer.
You know?
Most of the guys wanajitulia, ajui ni nini inafanyika.
Wanatulia.
And then tunaendaga sasa ishafika stage 3, stage 4.
Manze,
Cancer inaweza kontroliwa hiyo prostate, lakini inataka na ile uko beginning
yeah, true. Kijana.
At an early stage.
all stage. Usione haya, ambia watu na prostate nini nini, usione haya. Lakini watu wengi tuna men wana hiyo haya, apimwi, alafu baadaye ikishafika age fulani, ishafika stage 4 ndio sasa unapimwa, sasa unadai.
Apimwi. Inaanza
And it is so unfortunate, wakurugenzi, sababu these issues we are talking about, these things, people kill themselves, people commit suicide.
Yeah, true.
People do very unnecessary things and unasikia jamaa fulani sijui alikuwa sawa nini nini alikufa. Jamaa fulani mmekuwa na yeye mko story hapa hivi venye tunapiga mnadhani ako sawa, unasikia anacheka na venye tunacheka cheka tu hapa hivi. Maybe mimi kuna kiti inanikula, nachangia kwa hizi topic, nachangia chini ya maji, maybe OJ pale anapiga story fulani na muangalia nacheka, but niko zile za damn, huyo ni mimi,
Inakula ya.
Yeah.
siongei.
Au ongei, yeah, true.
Nikitoka hapa, nimetoka hapa, nimeenda pale, kesho yake jamaa amefanya, amenyuria, amekufa.
Yes.
Unapata? So I think this is just to say, I think men out here need to speak, venye tunasema. Mental health issues in men are very critical issues, and men wanachangia sana pakubwa kwa economy ya society. Men wanachangia sana kwa inaitwaje, kwa familia.
Yes.
They are the engine of the family. They are the engine of the family. So if they are not okay, inamaanisha this other setup ya familia haitakuwa sawa. And the family involves iko bibi, iko watoto, iko like relatives, iko kila mtu.
Yes.
So if you are not okay as a man, as a priesthood of this household, the other people are not going to be okay.
Yeah. Yeah. Okay.
So I think men should be encouraged to one, speak up. Anajua there kuna kitu inaitwa therapy.
Yes.
And I will ask maybe before I proceed. Ben na OJ, we umeenda therapy?
Oh, lasi. Akufanya nini?
Fanya nini?
Unajua problem imekaa hapo, Wasamia ameanza kuongea Kisamoa hapo.
Hebu mnijibu.
Especially hawa watu wamekunywa chang'aa weekend.
Hey! Hii jangani kai ilikosea watu.
Hii therapy, Ben, OJ, have you guys ever been to a therapy session?
Eh?
Therapy ya psychologist.
Therapy ya psychologist. Kuongelea shida zako na try to talk to someone other than these other people. Maenda hapo tu kutafuta usaidizi.
Mimi unless niongee na best hiyo.
Eh. Me sijaenda kwa I've never attended a therapy session, but talking to friend, I'm always talking to friends in na issue.
Mi labda tu friends.
I'm always ready to share it out with friends because that's the only way I can keep my sanity going.
Small, but again it depends on the society, yeah?
Yeah.
Because unaona kama when you go to these first world countries, kwa every job, big corporation, kuna psychiatrist, which you are supposed to see the psychiatrist, I think once per month ama once per week.
Yeah. Yeah.
You must have a session na psychiatrist, na inamakiwa ni kama
Yes.
Organization.
vile kwa organization
Organization hizo.
Yes, eh?
they must have a psychiatrist,
Interesting.
Yes.
so that everyone lazima aongee na psychiatrist.
Psychiatrist, yeah.
Wow.
Una date ni kama vile una reporting job. Utaambiwa psychiatrist akupigia kwambia, "Chief, hii mwezi hujakuja."
Hii mwezi haujakuja.
Yeah.
Unaona? Unaona hiyo inasaidia kwa job, inasaidia kufanya. Sisi hatuna hiyo culture. Kwa
Yeah.
We don't have that culture.
tukianza kuongea mambo ya psychiatrist wanasema, "Hey, Benteke amekuwa mwenda."
Mwenda wazimu. Thank you.
Unajua?
Eh, true.
Psychiatrist Ben Tekee amekuwa mwenda.
Huyu ashaanza kutuacha.
Alianza kutuacha.
Kwanza actually nilikuwa nimeogopa kutumia hiyo jina psychiatrist, juu mngeruka mngesema, "Kwani mimi ni mwendo wazimu?" So nikaamua nicheze therapy.
Therapy, yeah.
But there is this stereotype hapo kwa nini, kwa kila mahali tu. The moment you mention hiyo inaitwaje, psychiatrist, mtu anaanza kuangalia, "Ai, eti psychiatrist.
Yeah.
Huyu kwani this is a mental issue.
Ambia au Smollo ule ametuacha.
Ametuacha, ameanza kuwa mwenda.
Ule jamaa yuko sawa.
Huyu yuko la sisi, hayuko la sisi.
Ule jamaa yuko sawa." Then ukienda pale, mi have been to a therapy session before. Ukienda pale kwa ile nini, wanakuandikianga something disorder. Something disorder. Hiyo disorder, hiyo ni lugha yao. Si ati wanamaanisha like uko mbaya, but umeenda tu pale ku seek help.
Yeah.
Kuseek help, yeah.
Sasa hata jamaa akicome across hizo makaratasi akasema, "Eh, huyu jamaa, no wonder hata ile day jamaa alisnap vibaya manze baraka."
Akifanya vitu fulani. So wanaanza kukujudge.
They start judging you. And that's why actually men fear going to see, inaitwaje, seeking nini inaitwaje, therapy.
Yeah. Therapy.
Maybe one last question before, just in line with whatever I've asked. Eh?
Yes.
Ben and OJ, have you ever cried because you are in a nini, umailia wewe tu?
I do it regular.
Hey.
I mulia sana bana.
Hey, mimi sijaili hata nikifanya plays alafu waweke mambo ya kutoa machozi.
Mailia.
In fact, machozi yangu tokaga because I have a condition. Kuna time tu nikichoka naiona alafu machozi natoka. Lakini hata nikifanya play waniambia nilie, I swear they have to look for artificial tears.
Nilie pole.
Ochozi, ochozi na mimi hakuna.
Ochozi ni ngumu. Ai, mi zangu zotoka bana.
Yangu siwezi.
I think mi niko kwanza frustrated sana. Niko frustrated sana. The only way unajipatanga tu katika harakati zangu za kujigombeza hapo ndani ya hao peke yako, unapata kametoka na after that una feeling uko fiti sana.
Imagine mimi hakuna emotion huko tu naye nikiangalia performance ya acting nione vile huyu jamaa ameperform. Hapo ndio nakuwaga na emotion, nasema wow, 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 huyu jamaa ameperform bana.
Huyu jamaa, huyu jamaa.
Lakini nyingine ai
Ngumu.
Tricky sana.
tunawachwa tunasema ni normal. After all sikuzaliwa na wewe. Unajua mimi ni mtu wa kubelieve it's your turn.
It's your turn.
Oh, ni turn ya mtu mwingine.
Wacha jibambe.
Yangu imeisha, wacha jamaa pia ajikaze endelee pale mimi niliwachilia.
Imewesha.
Wachilia. Lakini ati hiyo emotion ati nianze kulia ati dema ameniwacha, sijui siwezi shika simu.
Ngumu.
Ai.
Okay, tukimaliza hii segment, nilikuwa nataka kujua at what point does a normal stress become a mental health concern?
Okay. You're asking, at what point does a normal issue, an issue that looks very normal, become inageuka sasa kuwa mental health issue?
Me stress inageuka sasa inakuwa mental health.
Mimi, and I will talk from a personal experience, eh?
Okay.
From a personal experience, eh? I'll talk about the workspace. Ona? Uko pale job, eh? Kuna probably umekuwa ukivurugana na boss wako ama umekuwa ukivurugana probably na your colleagues, eh? Because of an issue or maybe a file or some problem you guys are trying to sort, okay? And things are not working your way, okay? And now blame inaenda kwako kwamba huyu jamaa hadeliver, this guy is not delivering, na it becomes the song, eh?
Yeah. Yeah.
And the thing escalates. Inatoka kwa your colleague, inafika kwa your director, inaitwaje, supervisor, inatoka kwa supervisor, inaenda pale juu. Initially kitu umeichukulia ni no, umeichukulia ni normal because these things happen at work, unapata?
Ni normal. Yeah.
So you find that this thing becomes personal. Hii kitu inakuwa personal. Like sasa umevurugana na colleague wako wa chini, amekupeleka kwa supervisor wako, mmevurugana huko, umeenda umepigiwa kelele huko hivyo, inaenda ina escalate, ina escalate.
Well, inaenda escalate.
That thing that was normal, inakuwa something very big, unapata?
Yes.
So you find that unaamka asubuhi, you want to go to work, but you are thinking about this stress.
Yeah.
Unafikiria hii stress, ukifikiria kwenda kazi, unafikiria huu jamaa nikifika leo atafanya hivi, huu madam hatuongee ofisi na yeye sababu ya ABCD, huyu madam kwanza like ofisi ameinfluence watu wamenichukia ofisi because they think I've not delivered or they think I've not done ABCD. So unapata unapiga missing in action kazini. You don't want to go to work.
Yeah.
Why? You don't want to go to work because you've not delivered and maybe kuna pesa fulani ulifaa kupata hiyo ofisi, haupatiwi hiyo pesa, and meaning hii pande ingine pia vitu zimeenda segemnege, unapata?
Yeah. Haupatiwi pesa. Inaanza msegemnege. Yeah.
So you don't want to go to work. So hii kitu Usipoenda kazi inamaanisha if you don't go to work, it means probably there are things you are not doing back at home.
You're not doing back at home. Yes.
Tunaelewana?
Yeah.
So that you are not doing back at home, ina lead into another problem.
Another problem.
So hii ni kazi imekuja sasa nyumbani. So unapata hapa nyumbani pia kuna wana demand na supply, si ndio?
Yeah.
Demand ikuwa zaidi na supply, like and vice versa.
Yes, yeah.
Unapata? So you find that hii kitu yenye ulichukulia is just a normal problem, a normal issue, imeescalate.
Imeescalate, imekuwa sasa.
Unapata sasa asubuhi badala ya kuamka kwenda job, you look for the bottle.
Yeah.
Unatafuta mnyonyi, kamnyweso. Unapiga, unasahau mashida zako kidogo, unadhani umetatua, si ndio?
Yes.
Asubuhi yake. Na ukipiga hiyo mnyonyi pia, hiyo mnyonyi kuna venye unakuwa active, unarudi kwa, unakuwa active, unaenda kwa mtu fulani hapo hivyo, badala udeal na yeye venye unafaa kudeal na yeye, una deal na yeye not in a good way.
Unakuwa active, eh. Yeah. Not in a good way, yeah.
Unapata?
Yeah.
So ni kujibizana, kujibizana, kujibizana. Kesho yake asubuhi umedhani kila kitu imesortiwa, asubuhi unaamka tena uko pale. So unaendelea kufanya hiyo kitu, the cycle continues, the cycle continues, unapata probably uko addicted kwa mnyonyi.
Rege ni ile ile. Yes.
Asubuhi ukiamka, kabla ufanye kitu yoyote,
Umechukua drink.
umechukua drink, umepiga drink, so you can't function.
Eh.
Inaitwaje, it takes somebody to realize that hapana, venye naenda hivi sio kuzuri. So hiyo kitu inakuwa shida, inakuletea shida, and you are not functional and you are not okay and your mind is almost dying because you can't reason, you can't make a decision, you can't do all that. So what do you do? You seek what? You seek help. And many people go through these things, and later on they seek help na wanakuwa sawa.
Just kukunini, si unaona kwa mamovie,
Yeah.
most of the couples wanaenda kwa psychiatrist wako na problem.
Yes.
Okay.
Wazungu.
Eh.
Sisi wa Kenya ndio watu wenagi kwa hizo vitu.
Oh.
And mimi as an antique bachelor, they are nearly auctioning me. Lakini mimi bado ni kijana mdogo.
Ehe.
Nimekuwa na hii problem, my friends. Wananiambia, "Uje unaenda wapi?" Nikalishe kwa bar because sitaki kumeet na wife. Wife ananipigia kelele, wife anafanya nini. So unapata huyu jamaa anataka tukae naye kwa bar mpaka saa ile wife amelala.
Alafu amelala.
You know?
Wife akishalala, yeye ana tiptoe aende aingie kwa kitanda, lakini ana make sure ameamka before wife
Movement.
amemove tena out, unaona?
Ampiga mume aende.
So vile amesema, unaanza kuwa na hiyo problem ya alcohol, hautaki kumeet wife.
Yeah.
Na unajua ingekuwa first world tungesema mimi na wewe tuna problem, tuende kwa psychiatrist tuongee, unajua. Lakini sasa huyu jamaa ana avoid wife.
Yes.
And that's why mtu alikuwa amesema marriage zetu most of the time si ya love, ni pressure kutoka family na situation.
You know.
Yes.
We ni mzee, mbona hujaoa? Unajua mtu anachukua tu kitu yoyote, eh. So hiyo ndio kitu nimeona na mafriends wangu wengi sana, wakwambia, tukalishe kwa baa mpaka wife alale ndo niende, na asubuhi amke mapema atoke.
Yeah. Kama amechomo?
Saa muonani, muko tu, eh.
Eh, amechomo.
And that's why nilikuwa nasema ukitaka kujua bwana na bibi uangalia kwa gari asubuhi, waongeleshani, kila mtu amenuna, mara amenuna, hakuna mtu anaangalia, eh.
Eh. Huyu amefocus na barabara, huyu mwingine ako kwa simu yake.
It's crazy.
Very challenging.
Wababa, we've been understanding what really is mental health. We are going to take a short break, but when we come back, we'll be looking at the hidden struggles of men. Keep it to Wababa TV. See you in the next segment. Bye bye.